Asante sana wapenzi watazamaji wa Mbui Class. Kama tulikoishia kwenye kipindi kilichopita, tulikuwa naelezea clipboard na font, na leo kipindi kinachofuata tunaelezea paragraph. Nakumbusha tena msisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata kipindi kingine kinapotoka tu, ili uweze kujikumbusha kile ulichokisoma awali au kuanza kusoma kabisa. Vile unaweza ukalike na kushare kwenye magrupu ya WhatsApp, na sio mbaya, na si kitu kibaya kushare na wenzako masomo kama haya kwenye magrupu kama yako, na wengine kupata hicho wanachotakiwa kukipata. Okay, twende kwenye somo letu moja kwa moja, tusiongee mengi. Kwenye somo letu la leo linadili na paragraph. Kwenye paragraph tunaenda kudili na nini? Nini hasa kipo kwenye paragraph? Kwenye paragraph kuna kitu kama bullets, kuna number, kuna indents, kuna salt na kuna line na kuna line spacing, kuna shading color na kuna border. Tutaenda kulielezea zote na kuzifanyia kazi moja badala nyingine, tukianza na bullets. Bullets ni nini? Bullets ni aina ya saini unazoziweka kwenye kazi yako kwa badala ya namba. Wengi waga wapendi kuweka namba, mfano hizi namba wewe haupendi kuziweka wewe mwenyewe. Mfano ngoja ni highlight hapa kutoka Tabora mpaka Geita. Mwingine anapendi kuweka namba na hiyo 1 2 3, anapenda badala ya namba zikae bullets. Kwa hiyo anasema ujue jinsi gani ya kuweka bullets. Na unapoweka bullet ina depend na kazi yako unaifanya kwenye hiyo au ofisi uliyokuwepo au presentation unaifanya. Hizo bullets zinahusu nini? Kuna bullets nyingi sana. Mfano wewe ni daktari wa macho, unataka kuweka bullets ambazo zinaendana na kazi yako. Kwa hiyo bullets ziko nyingi sana, ukiangalia hapo zinaonekana chache, lakini unaweza ukadefine a new bullet. Kwa hiyo nikiclick define a new bullet, itakuja hiyo symbol hapa. Nataka nini? Nataka symbol za bullets. Kwa hiyo na click symbol za bullets. Kwa hiyo kwenye symbol za bullet unaweza kuona symbol nyingi sana. Kuna waandishi font wengi sana wa font family. Wale waandishi nao wanatengeneza bullets wako wengi sana, lakini wengi wanapenda sana kuwatumia hao waliokuwa chini kabisa, kwenye W ambayo kuna webding na wingding. Webding na wingding. Huyu ni webding. Kwa hiyo nikiclick webding unaona kuna icon nyingi sana za bullet hapo. Daktari wa wanyama anaamua kuweka labda paka au mbwa, ndege wapo hapa. Kuna vitu vingi sana vya kuviweka vikae badala ya bullets. Sasa hivi kuna janga la corona, naweza nikaweka hii bullet ya mtu anakohoa huyu. Kwa hiyo nikiweka hii bullet yangu tena click OK, kwa hiyo unaweza ukaona bullet nimeweka. Kwa hiyo ujue jinsi gani ya kuweka bullets kwenye kompyuta yako kutokana na kazi yako unaweza kuifanya. Kumbuka cha kwanza una highlight sehemu uliyoiselect, then unaenda kwenye hii icon hapa na una click, bullets zinafunguka. Hizi ni latest bullets ambazo zilifunguliwa muda si mrefu sana, lakini unaweza kudefine new bullets na ukaenda kwenye symbol, kwenye waandishi wako wengi sana, kwa hiyo kuweka bullets kutokana na tukio lako unalofanya wewe, unafanya tukio gani kwa wakati huu. Naweza nikaongeza ukubwa wa bullets, kuongeza fonts ya hiyo bullet yangu, kwamba nataka bullet yangu at least iwe kubwa kubwa kidogo watu waweze kuiona. Naweza nikafanya hivyo. Naweza nikaweka bullet rangi yake iwe na rangi fulani. Kwa hiyo hii ni bullet yangu, then nikiclick OK, kwa hiyo naweza kuona nimeweka bullet ya Viswa. Kwa hiyo ujue kuweka bullet. Bullet haitofautiani sana na namba. Bullet ni zile sign zinazokaa badala ya namba. Kwa hiyo badala ya kuweka bullet unaweza kuweka namba, na namba ziko nyingi sana. Kuna namba za kawaida, kuna namba za Kirumi, kuna namba zilizo kwenye bracket, kuna ABC. Kwa hiyo nasema ujue jinsi gani unaweza kufanya hicho kitu. Kwa ujue kuweka bullets na vile vile ujue kuweka namba. Na unapotaka kuweka bullets, mfano nasema Tabora, Morogoro, hizi ni bullet kubwa, lakini nataka Mbeya ionekane kama ni sub bullet, niweke bullet yake imeingia ndani ya Morogoro. Kwa hiyo kwenye keyboard yako au kwenye kompyuta yako kwenye keyboard utabonyeza tab ukiwa mbele kwenye Mbeya, labda na Dodoma nataka iwe ni part ya Morogoro, kwa hiyo nabonyeza tab, kwa hiyo zinaingia zinatengeneza bullet zingine. Kwa hizi Mbeya na Dodoma naweza nikaweka bullet nyingine hapa na ikaonekana kama sub. Kwa nasema ujue kudili na bullets, kuweka bullets yenyewe main au kutengeneza sub bullets kama ilivyotengeneza sub bullet kwenye Mbeya hapo. Kingine kinaitwa indents.
Indents ni nini? Indents ni vile unavyotaka kuisogeza paragrafu yako iwe upande wa kushoto au upande wa kulia. Labda upande wa kushoto nataka niweke picha kwenye ile eneo, kwa hiyo nataka maneno haya yasogee pembeni kwa ajili ya maneno ni maelezo ya hiyo picha, kwa hiyo picha ikae kushoto, maneno yakae kulia. Kwa hiyo naweza kutumia increase bold indents, kwa hiyo inaweza nika increase ikaenda upande huu na ikaniachia nafasi kubwa tu ya kuweka picha yangu. Kwa nasema ujue kutumia indents. Kwa hiyo increase indents, unaweza ka increase indents yako right na uka increase indents yako left. Kwa right uta highlight eneo lako, alafu utaenda kwenye more paragraph, maana hii ni decrease, utaenda kwenye more paragraph. Kwenye more paragraph una uwezo wa kuongeza indents yako kushoto au kulia. Wewe unataka indents yako ikae wapi na maneno yako yatakuwa yametosheleza. Na mara nyingi sana watu wakiweka hizi indents align huwa wanaweka justify kwamba maneno upande wa mbele yawe yanalingana kama mwanzo yanavyolingana. Tutakuja kuelezea justify baadaye. Umeona sasa iko justify O I Y D na comma zipo kwenye line moja. Kwa hiyo sasa huko naweza nikaweka picha. Kwa hiyo ujue kutumia indents na tools zake. Kingine cha kupata hapa ni sort. Sort ina kazi gani? Sort kazi yake kubwa ni kuarrange. Nataka kuarrange namba zangu kama hapo mwana nimeziandika namba zipo kwenye arrange nzuri. Sasa nataka zianzie moja mpaka namba ya mwisho ambayo ni saba. Kwa hiyo 1 2 3 4 mpaka 7. Kwa hiyo nitakliki arrange, na hii haiendi na namba tu, inaenda hata na alphabet. Mfano umeandika majina ya watu kama 20, lakini nataka yale majina yakae kwenye mfumo wa alphabet. Ianze jina la kwanza alphabet A B C D. Unaweza kutumia hii sort. Kwa hiyo uta highlight eneo lako unalotaka, alafu then utaenda sort. Kuna ascending order na descending order. Descending order ianze Z kuja A, wakati ascending order ianze A kwenda Z, au kwenye ni mfumo wa namba ascending ni low kwenda high, descending ni high kwenda low. Kwa hiyo mimi nataka ascending low kwenda high. Kwa hiyo nikiklik hapo umeona row yangu ya namba moja, kwa hiyo nimeweza kuzi ascend namba zangu kuzisort. Kwa hiyo anasema ujue kusort namba. Kingine anasema ujue hizi align. Align zinatumika sana hizi. Ujue kufanya alignment. Nataka neno langu Raymond liwe katikati. Nataka neno langu Raymond liwe kulia. Nataka neno langu Raymond liwe kushoto. Kwa ujue kutumia sort. I mean say align hizi. Na justify kazi yake nini? Nimetoka kuitumia muda si mrefu hapa justify. Umeona F, M, D na O zilivyokuwa kwenye line moja. Sasa nataka B, T na T sio kwenye line moja nazo. Kwa ajili gani nisizi align zilingane huku na huku? Kwa hiyo tools ya kuweza ku align vitu viwili vilingane inaitwa justify. Kwa hiyo na click justify, justify inaweza ika align sasa B, Y na T zikawa kwenye line moja. Kwa hiyo baada ya ku align sasa unaona kazi yangu inaonekana vizuri kabisa, maneno hayaachani mwisho na mwanzo. Kwa hiyo baada ya hapa kinachofuata kinaitwa line spacing. Line spacing ni nini? Line spacing ni distance kati ya line moja na line nyingine. Ni distance kati ya line moja na line nyingine, ni line spacing kama jina lake ilivyokuwa. Kwa ni distance kati ya line moja na line nyingine. Nataka distance kati ya hii line na hii line ziwe kubwa. Kule mwanzo kwenye tulipokuwa nasoma font, tuliingia ndani kwenye font tukaenda kusoma character spacing ambayo distance kati ya herufi moja na herufi nyingine. Lakini kwenye paragraph huku leo tumeenda kuona line spacing. Line spacing ni distance ya line moja na line nyingine. Kwa hiyo naweza click hapo nikasema nataka 2.5, kwa unaweza ukaona distance ya line hii na line hii imeongezeka. Sio character space ambayo inapatikana kwenye font. Hii character space inadili sana na herufi na herufi. Kwa hiyo ni umbali wa herufi moja na herufi nyingine. Kwa hiyo nasema ujue kutumia line spacing. Line spacing ni distance ya line moja na line nyingine. Kwa unaweza ukaongeza, unaweza ukawa internet cafe. Kila ukiandika neno lako umeandika paragraph moja, lakini umeshangaa umetumia peji 4 au peji 3 kwa sababu ya line space imekuwa kubwa. Kwa hiyo kumbe unaweza ukairudisha, sio kompyuta pale ni mbovu, hapana. Wewe unaweza uka-highlight eneo lako ukarudi kwenye line space ukaiweka normal. Kwa by default normal inakuwa 1.15. Hii inakuwa normal, inarudi kama ilivyokuwa. Kwa hiyo baada ya kuielezea line space, itaanza tuangalia shading. Shading ni background ya sehemu uliyoiselect. Shading ni background na unaweka rangi nyuma ya eneo ulio highlight.
Kama hapo mimi nime highlight paragraph yangu hii, naweza nikaiwekea shading rangi yoyote, ilikuwa ni background color kwa ile eneo ulio select. Kwa hiyo inaitwa shading. Kwa ujue kudili na shading. Shading sio highlight color. Highlight color inaweza ikafanya kazi hata kwenye shading. Kwa hiyo kuna tofauti sana kati ya highlight color na shading. Highlight color kazi yake kubwa kumark neno langu nataka nilimark. Lakini sio kazi ya shading. Shading inaweka nyuma ya background, nyuma ya kazi yako. Kwa ujue tofauti kati ya shading color na background color. I mean shade color na highlight color. Ya nyingine hapa inaonekana inaitwa border. Border ni nini? Ukiona hii kazi yangu ina border ziko pembeni huku, ila hii border tutakuja kuisoma baadaye tutakapopika kwenye page layout. Ila hii border kazi yake ni ukingo hizi, au unaweza kusema ni mipaka ya eneo moja na eneo nyingine. Kwa hiyo mimi naamua kuweka border sehemu zangu, nime highlight paragraph zangu hizi tatu, niziwekee kingo kila pale paragraph moja inapoishia niweke border yake. Kwa hiyo naweza nika click nikaweka whole border. Umeona border, lakini nikasema napenda border ambazo ni nzuri nzuri kidogo, nika click hapa nikaenda border and shading chini kabisa. Kwa hiyo nika click border and shading, ziko style nyingi sana za border, na nikachagua border ambayo nime prefer mimi, na nikisha click na click iwe nje ndani, kwa hiyo na click kote, nataka iwe nje ndani, pite kushoto kulia, then na click okay. Kwa hiyo unaweza kuona nimeweka border kwenye kazi yangu. Kwa hiyo kazi imewekwa border inapendeza namna hii. Hii ni high selected border, sehemu ile ulio select. Kuna tools moja hapa sijaiongelea sana. Hii tools kazi ya kubwa ku mark paragraph. Kwenye kazi yako unataka kumark zile enter zote, sehemu zile ulizo press enter zote unataka kuzimark uziweke alama mwanzoni. Kwa hiyo wengi wanatumia hii hapa. Kwa click unaweza kaona sehemu zote zile ulizo press enter inakuja kukaa hiyo mark paragraph. Kwa hiyo mark paragraph kazi ya kubwa kumark sehemu ile umeweka enter. Haina kazi kubwa sana ndani ya kompyuta, tutakuja kuitumia baadaye tutakapoenda kutumia zile table of content tutaielezea. Kwa hiyo naweza nikaitoa mark paragraph na ikaondoka kwenye hilo eneo. Okay. Kwa hiyo baada ya kuelezana hivi vitu vyote vilivyokuwepo hapa mbele, tuelezee kitu kimoja kinaitwa tab. Tab nacho muhimu sana ambacho kipo kwenye paragraph. Tab ni nini? Tab ni kutengeneza aya. Mfano nikiklik hapa kwenye keyboard kuna button yako moja, kuna button inaitwa tab. Kwa hiyo nikibonyeza tab, inaingia ndani kidogo. Kwa hiyo kina make a paragraph. Kwa ujue kutumia tab kwenye keyboard yako, kwenye sorry, tab kazi yake kubwa nimesema ku make a paragraph. Kwa hiyo ukitaka ku make paragraph.